Wapendwa taifa la Mungu, watu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, karibuni tulitafakari neno la Mungu ili katupe nguvu ya kimungu kwa ajili ya maisha yetu yaliyobaki. Leo ikiwa ni Dominika ya 24 ya mwaka A, mwaka wa kiliturujia wa Kanisa. Katika tafakari yetu tutaongozwa na somo la kwanza litokalo katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura 27 haya 30 hadi sura 28 haya ya kwanza hadi ya 7, na somo la pili litokalo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 haya ya 7 hadi ya 9, na Injili itokayo kwa mwinjili Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi ya 35. Taifa la Mungu, leo Yesu anatupa fundisho juu ya msamaha. Lengo lake Yesu katika kutupa fundisho hilo ni kutushawishi kwamba tunapokosewa tuwe tayari kusamehe kama Mungu anavyotusamehe. Haijalishi kosa lina ukubwa gani, leo tunapewa wajibu wa kusamehe kama Mungu anavyotusamehe. Haijalishi madhara tuliyosababishiwa, leo tunapaswa kusamehe kama Mungu anavyotusamehe. Ninachotaka ni kwamba baada ya tafakari hii, sote tuliokosewa tufanye maamuzi ya kuwasamehe waliotukosea. Katika Injili takatifu tunamsikia Petro akimuuliza Yesu, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Swali la Mtume Petro ni swali ambalo mimi na wewe tunaweza kumuuliza Mungu kwamba Bwana, ndugu yangu ambaye ulimleta duniani anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Swali la Mtume Petro ni swali ambalo mtu aliyejeruhiwa sana katika maisha yake anaweza kumuuliza Mungu. Mfano, mtu aliyevurugiwa maisha yake ya ndoa na watu fulani, au mtu aliyetapeliwa pesa nyingi, au mtu aliyechafuliwa jina lake, au mtu aliyekoseshwa fursa ya kikazi. Swali la Mtume Petro ni swali ambalo binadamu aliyekosewa anaweza kumuuliza Mungu. Swali la Mtume Petro ni swali ambalo walimu au binadamu wa kale walijaribu kulitatua au kulitolea majibu, ila majibu yao hayakufua dafu sana. Mfano, rabi aliyeitwa Jose ben Hanina alifundisha kwamba mtu yeyote ambaye angeomba msamaha afanye hivyo mara 3 tu, akizidisha hapo asisamehewe. Na rabi mwingine aliyeitwa Rabi Jose ben Jehuda alifundisha kwamba mtu akikosea mara ya kwanza asamehewe, akikosea mara ya pili asamehewe, akikosea mara ya tatu asamehewe, ila akikosea mara ya nne asisamehewe. Hao walimu walifundisha hivyo kwa sababu waliamini kwamba kadiri ya maandiko matakatifu msamaha wa Mungu hutolewa mara 3 tu. Hivyo binadamu hakupaswa kusamehe zaidi ya mara 3. Kitabu cha nabii Amosi chaonesha kwamba Mungu huwaadhibu watu wanaotenda dhambi mara nyingi. Hivyo mtu yeyote anayetenda dhambi mara nyingi hapaswi kusamehewa. Mwenyezi Mungu asema hivi, watu wa Moabu wametenda dhambi tena na tena, kwa hiyo sitaacha kuwaadhibu. Mkazo upo kwenye kutenda dhambi tena na tena, kadiri ya kitabu cha Amosi sura ya 2 aya ya 1. Kwa hiyo watu walifundishwa kwamba msamaha wa Mungu hautakuwepo kwa mtu atendaye dhambi tena na tena. Kumbe Mtume Petro hakuridhika na mafundisho hayo ya kibinadamu, akaamua kumuuliza Mungu mwenyewe. Na hata ukiangalia swali lake unaona kwamba aliuliza kinyume na mafundisho ya wale marabi, kwamba badala ya kusamehe mara 3 naweza kusamehe hata mara 7. Katika maandiko matakatifu namba 7 ni namba ya ukamilifu. Labda Petro alitegemea ataambiwa kwamba aisee, ukisamehe mara 7 utakuwa umefanya vizuri sana. Lakini alipewa jibu tofauti kidogo. Yesu alimwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa maneno mengine, kwa maneno ambayo Yesu alimwambia Petro, Yesu anatuambia sisi kwamba tusamehe bila kuwa na ukomo, yaani bila kuwa na mipaka. Haimaanishi kwamba tusamehe mara 490. Hapana, inatakiwa tusamehe mara zote. Na hapa naomba nieleweke hivi, tunapofundishwa na Kristo tunafundishwa na Mungu mwenyewe. Hivyo tunapaswa kutilia maanani tunachofundishwa, tunapaswa kusamehe.
Yesu anapotupa wajibu wa kusamehe, anafanya hivyo akiwa na sababu nzito, sababu ambazo zitaleta faida katika maisha yetu. Sababu ya kwanza, tunapaswa kusamehe ili tufanane na Mungu ambaye msamaha wake hauna mipaka. Taifa la Mungu, napenda kusisitiza, sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kazi yetu kubwa ya Ukristo ni kuishi maisha yanayoonyesha kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na hata Yesu Kristo mara zote huwa anatuambia tuwe kama Mungu alivyo. Mfano, katika Injili ya Mathayo sura ya 5:48, Yesu anasema, iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kumbe Yesu anatufundisha wajibu wetu wa kusamehe, anataka tuwe kama Mungu alivyo. Kumbe leo tunapaswa kuuvua utu wa kale uliojikita katika kulipiza kisasi na kuuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika kusamehe. Hivyo Yesu anapotufundisha juu ya wajibu wa kusamehe unaotufananisha na Mungu, anatoa mfano wa mfalme mwenye huruma na mtumishi asiye na huruma. Na huo mfano anautoa ili ueleweke katika muktadha wa ufalme wa mbinguni, ili mtu yeyote anayeutamani ufalme wa Mungu ufike hapa duniani au tayari kuwa kama Mungu alivyo. Ndio maana Yesu anaanza kwa kusema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletwa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Katika maneno haya tunaweza kumuona mtu anayedaiwa deni kubwa sana. Naomba ieleweke hivi. Talanta 10,000 ni sawa na paundi 2,400,000 paundi. Ni hela yenye thamani kubwa sana. Fikiria miji ya Idumea, Yudea na Samaria kipindi kile, makusanyo ya mapato yake kwa mwaka ilikuwa ni talanta 600 kwa mwaka. Na mji wa Galilaya ulikusanya talanta 300 kwa mwaka, mapato hayo. Ndio kusema miji ya Idumea, Judea na Samaria ilihitaji miaka 17 kukusanya talanta 10,000. Na mji wa Galilaya ulihitaji miaka 33 ili uweze kukusanya talanta 10,000. Sasa kama miji hiyo ilikusanya miaka yote, ilihitaji miaka yote hiyo, kwa hiyo mtu mmoja angehitaji miaka mingapi? Hata kwa hesabu ya kawaida hilo deni lilikuwa ni kubwa mno. Mtu mmoja kwa jina la ARS Kennedy anasema hilo deni lilikuwa kubwa kiasi kwamba lilihitajika jeshi la wanajeshi 8,600 ili waweze kulibeba na kuliweka katika hazina. Hakika lile deni lilikuwa ni kubwa mno. Lakini yote maana yake nini? Hii yote maana yake ni kwamba kama Mungu angehesabu madhambi yetu, hakuna ambaye angesimama, kama Zaburi ya 130 aya 3 isemavyo. Kwa hiyo kila mtu anayemkosea Mungu anadaiwa deni kubwa kiasi kwamba yeye binafsi hawezi kulipa. Nakumbuka wale wazee walipomletea Yesu mwanamke aliyeshikwa katika uzinzi, Yesu alisema, yeyote asiye na dhambi au wa kwanza kumrushia jiwe. Watu waliondoka kuanzia mkubwa hadi mdogo. Kosa la yule mtu lilikuwa kubwa sana kiasi kwamba adhabu yake au matokeo ya kosa lake yangeathiri nafsi yake, mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo. Ndio kusema hata sisi tunapomkosea Mungu, adhabu au matokeo ya dhambi zetu yanaathiri nafsi zetu, ndugu zetu, watoto wetu wa kizazi hiki na kizazi kijacho na ulimwengu mzima. Fikiria matokeo ya dhambi ya asili, utaona kwamba kosa la mtu mmoja linaweza kusababisha madhara kwa watu wote na hata ulimwengu mzima. Fikiria mtu akitoa mimba, kuna hatari ya kufikiri kwamba ni kitu cha kawaida, lakini madhara kwa mtoaji ni makubwa na ulimwengu mzima pia unaathirika, kwa sababu unakosa baraka za Mungu ambazo zingefika kwa ulimwengu kwa njia ya mtu huyu ambaye angezaliwa. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu yu tayari kusamehe. Tunaambiwa kwamba yule mtu alipoona adhabu au matokeo ya deni au kosa lake, alianguka akamsujudia yule mfalme akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Yule bwana wa mtumwa yule alimhurumia, akamfungua, akamsamehe lile deni. Ndio kusema Mungu yupo tayari kusamehe kosa hata liwe kubwa kiasi gani, kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma Lakini pia yeye ana uwezo mkubwa wa kurekebisha kilichoharibika. Pia msamaha wa Mungu hauna masharti. Ndio maana yule mtu akuambiwa kwamba na kusamehe talanta 10,000 ila lipa talanta 500. Hapana. Taifa la Mungu, hata kama ikitokea tukaanguka katika kosa kubwa, tuwe tayari kuomba Mungu msamaha, kwa sababu yeye yupo tayari kusamehe. Tunayo sakramenti ya kitubio, basi hatupasa kuitumia ipasavyo, kwa sababu Mungu yupo tayari kutusamehe. Lakini kuna kitu kimoja inatakiwa tufahamu katika masuala ya kitubio, hatupaswi kukata tamaa kwa kufikiri kwamba Mungu hawezi kutusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tunamkufuru Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alisema dhambi zote zitaweza kuondolewa isipokuwa ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumbe wapendwa taifa la Mungu, yatupasa kusamehe ili tufanane na Mungu, lakini tusisite kuomba msamaha. Sababu ya pili inayotufanya au ambayo Yesu Kristo alitaka tuijue ili tuweze kusamehe. Tunapaswa kusamehe ili tuwe watu wenye huruma sana kama Mungu alivyo na huruma, na wala sio watu waliojaa hasira. Mungu ni mwingi wa huruma, kwa huruma yake anatusamehe dhambi zetu. Ukitaka kujua kwamba Mungu amekusamehe, angalia fikra anazokupa baada ya kutubu. Ukitubu unahisi fikra mpya katika moyo wako. Hayo ni matokeo ya msamaha wa Mungu, kwa maana yeye huzibadili fikra zetu ili tuyafahamu mapenzi yake. Na hiyo ndiyo huruma ya Mungu. Mungu anao uwezo wa kuona mapambano yaliyo katika nafsi ya mtu na kisha kwa huruma yake anamsaidia. Sasa nasi yatupasa kuwa kama Mungu, yatupasa kuwa na huruma. Yesu anasema heri walio na huruma, maana watahurumiwa. Mathayo sura ya 5 aya 7. Na Mtume Yakobo anasema maana Mungu hatakuwa na huruma atakapomhukumu mtu asiyekuwa na huruma, lakini huruma hushinda hukumu. Ni waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya 13. Wapendwa taifa la Mungu, tukitaka kusamehe wanaotukosea tupasa kuwa na huruma. Inatakiwa tuwe na uwezo kuvaa viatu vya watu wengine ili tuone kama wanavyoona. We need to stand in their perspectives. Watu sio wabaya tunavyofikiria sisi. Huruma ndio inaweza kutufanya kuona ubora wao. Kuna watu ukisikia wanajadiliwa unaweza ukafikiri hawana zuri hata moja, ila ukweli ni kwamba pasipo huruma ubaya huwa mkubwa, na pasipo huruma ni vigumu kusamehe. Fikiri yule mtumishi aliposamehewa na kisha kumuona yule mdeni wake na talanta 5 ambazo ndizo denari 100, alimkamata akamshika koo na kumweka kifungoni. Hata yule mdeni wake alipoomba msamaha, yule mtu akusamehe kwa sababu ya hasira, na kwa vile hakuwa na huruma alishindwa kulinganisha deni alilosamehewa na deni alilokuwa akidai. Mpendwa taifa la Mungu, talanta 5 au denari 100 ni pesa ambayo mtu anaweza akatia mfukoni mwake akatembea bila shida. Lakini talanta 10,000 ni pesa ambayo walihitajika wanajeshi 8,600 ili kuibeba. Ila mtumwa yule kwa sababu ya hasira alipoteza uwezo wa kufikiri, ndio maana hilo hakuliona. Kimsingi hata na sisi tunapofanyiwa makosa kwa sababu ya hasira huwa tunashindwa kusamehe. Leo ndo siku ambayo inatakiwa tujue kwamba hasira haileti msamaha, bali huruma ndiyo iletayo msamaha. Hasira inaangamiza, ila huruma inaokoa. Ndio maana Yoshua bin Sira leo anatuambia hasira na ghadhabu haya pia ni machukizo, na aliye mwenye dhambi yatampata. Kinachosababisha tukasirike mara nyingi huwa ni pale ambapo mambo yanapoenda kinyume na matarajio yetu. Pia huwa tunakasirika pale tunapoona jambo baya au hatarishi. Ukiangalia jinsi tulivyoumbwa utaona kwamba lipo eneo moja katika ubongo liitwalo amygdala. Hilo ndilo linalohusika na hasira. Mtu yeyote akikasirika, hilo eneo huwa linauandaa mwili kwa ajili ya vita. Amygdala huhamasisha hypothalamus, hypothalamus huhamasisha pituitary gland ambayo nayo huhamasisha adrenaline ili mwili uwe katika mkao wa vita. Na hapo ndipo sukari huongezeka mwilini, mapigo ya moyo huenda kasi na presha ya damu hupanda ili mtu aianze vita. Hii yote inatokana na hasira. Na kama mtu akijizoeza kukasirika, madhara atakayompata mwilini ni magonjwa kama kisukari kinachopanda, presha kupanda, na heart attack na stroke ikiwemo. Pia hata uwezo wake wa kufikiri utapungua. Kumbe Yesu anapotushawishi tuwe na huruma, anataka tuepukane na mambo hayo yote. Na ili tuepukane na madhara ya hasira, lazima tumwige Mungu, tuwe na huruma siku zote. Kumbe tunapaswa kusamehe ili tuwe watu wenye huruma sana kama Mungu alivyo, na wala sio wenye hasira. Tuone sababu ya tatu inayotufanya au iliyomfanya Yesu Kristo atupatie wajibu wa kusamehe. Wapendwa taifa la Mungu, tunapaswa kusamehe ili tuonje matokeo chanya ya msamaha. Tukishindwa kusamehe, mambo mabaya yatatokea. Magonjwa yanatunyemelea, amani inapotea, mapatano yanashindikana, na mwisho kama yule jamaa alivyowekwa kifungoni, nasi tunawekwa kifungoni, tunakuwa watu na tunatekwa katika nafsi zetu, tunajifungia ndani ya miili yetu. Yule jamaa aliposhindwa kusamehe, alipelekwa kwa watesaji wake ateswe. Nasi tukishindwa kusamehe, tutateswa na huzuni, tutateswa na maisha bila amani, tutateswa na magonjwa. Ndio maana Yesu anamalizia kwa kusema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Endapo tutasamehe wanaotukosea, watu tunaowasamehe watabadilika kuwa wema, na kama tuna magonjwa tutapona, na kama bado hatujafanikiwa kimaisha tutafanikiwa. Mafanikio yetu yatatoka kwa Mungu. Furaha, amani, umoja na upendo navyo vitatawala katika maisha yetu. Sasa nini kifanyike ili tuweze kusamehe? Inatakiwa watu wote ulimwengu mzima tuishi kwa ajili ya Mungu, ili hata tukisamehe tusamehe kwa sababu ya sifa na utukufu wa Mungu aliyetuumba, anayetulinda na kutuongoza siku zote. Pia inatakiwa watu wote tuwaone kwamba wanaishi kwa ajili ya Mungu, na hapo ndipo dunia nzima itatawaliwa na msamaha. Mtume Paulo alipokuwa akiwaandikia Warumi, ambako kulikuwa na utengano wa watu waliokuwa wakishikilia Sabato na wasioshikilia Sabato, aliwaasa watambue kwamba wasitengane kwa sababu wote wapo kwa ajili ya Mungu na wote wanafanya hivi vizuri kwa ajili ya Mungu. Nasi tufanye hivyo, tusamehe watu. Tufanye hivyo, tuone watu wote kwamba wanaishi kwa ajili ya Mungu na wamewekwa hapa duniani kwa ajili ya Mungu, ili iwe rahisi kusameheana. Maana hakuna mtu miongoni mwetu waishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa ajili ya Bwana, au kama tukifa twafa kwa ajili ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai. Sasa wengi tunaweza tukasamehe, lakini je, twaweza kuona ushindi wa msamaha wetu? Naomba nikwambie kipimo cha ushindi katika msamaha. Kuna watu ambao wanasema nimekusamehe ila sitasahau ulichonifanyia. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Kipimo cha ushindi katika msamaha ni pale ambapo baada ya kuwa umemsamehe mtu, hata ukikumbuka makosa aliyokufanyia huumii moyoni kama ulivyoumia kabla ya kusamehe. Ikiwa na maana kwamba ukikumbuka makosa uliyofanyiwa bado unakuwa na amani yako na furaha yako, na hata yule aliyekosea ukikutana naye upoteze amani kwa sababu umeshamsamehe, na upendo wako unapomwona unazidi kukua kwa sababu ulimsamehe. Hapo ukiona hali iko hivyo, ukiona una amani hata unapokumbuka kosa la mtu aliyekufanyia, ukiona una amani hata kama ukiona mtu aliyekosea, fahamu hakika kwamba msamaha wako umeleta ushindi. Na kutakia Dominika njema.